Bewisa TV, live the future.
Azimisha Mungu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako na nguvu zako ambazo Bwana unaziachilia ndani yetu. Ninalisifu na kulitukuza jina lako Jehova, kwa maana jina lako ni jina linalopita majina yote, ni jina lenye nguvu na uweza, e Bwana. Nami ninaliadhimisha mahali hapa, ninalitukuza mahali hapa, e Bwana. Ukatusaidie Bwana, tukaone nguvu, tukaone uweza na baraka zitokazo kwako Bwana. Ukaturehemu, ukatuvue utu wetu tuliokuja nao hapa, ukiwa umejaa madhaifu na mawazo ya huko tulikotoka. Baba, utulize akili zetu na mioyo yetu, tupate kukufuata e Bwana, tupate kukusifu mfalme wa amani, tupate kusikia kile ambacho Bwana unakitaka. Neema yako Bwana isipungue ndani yetu, bali pendo lako Bwana likadhihirike na kuthibitika e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Damu yako ikanene mema, damu yako ikatufungue, damu yako ikatuokoe, tukaone uzima ndani yetu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Pigie Bwana makofi ya sifa na shukrani. Haleluya. Naomba uketi mahali pako. Mungu akubariki sana. Asanteni sana ndugu zetu wa praise team. Mungu awabariki sana kwa huduma yenu njema. Haleluya. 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 Upo tayari kujifunza? Tunachukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake tena. Leo ni siku nyingine katika semina yetu, ni kipindi cha 5 cha somo lenye kichwa kinachosema nguvu ya maamuzi. Nguvu ya maamuzi. Na jana tulikuwa na siku ya maombi, nikakuahidi kwamba leo tutakuwa na nafasi ya kujifunza kiundani ili kesho pia tupate nafasi ya kuomba pamoja na Jumamosi. Lakini Jumamosi tutajitahidi tutoke mapema zaidi ili kujiandaa na ibada. Kwa hiyo package ya Jumamosi ni ya mapema zaidi. Haleluya. Haleluya. Itakuwa na mambo yote mawili, kujifunza pamoja na maombi. Na tulijifunza ili uwe na maamuzi, uwe na nguvu ya maamuzi, inakupasa uwe na imani, msimamo na mtazamo chanya, ambapo tulijifunza ili hayo yatokee inategemea sana maarifa, roho ya maarifa ndani yako, roho ya hekima na roho ya ufahamu. Sasa leo nilitamani tuwe na visa kadhaa vya kujifunza, tuone mambo yaliyojitokeza na nguvu ya maamuzi inayopatikana, hususan kama hao watu wamejazwa nguvu za Mungu ndani yao. Tuangalie Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Tutaanza ule mstari wa 4, tutaenda mpaka ule wa 28. Kisa kirefu kidogo, lakini tutajifunza. So ni kisa cha kujifunza, lazima tuone picha nzima. Neno la Mungu, kama ningekuwa nataka tusome kama ambavyo nataka tujifunze, ningependa tuone maamuzi ya Suleiman kuanzia mstari wa 16. Lakini maamuzi haya ya Sulemani kuanzia mstari wa 16 pale mpaka wa mwisho ule wa 28, utaona chanzo chake kinatokana na ile roho tunaita ya hekima ambayo tunaisoma kwenye mistari kuanzia ule wa 4. Kwa tutasoma tu kwa mtiririko, lakini ujue tunachokilenga ni kuyaona maamuzi, nguvu ya maamuzi ya Suleiman.
na kuona msingi wake unatokana na nini. Neno la Mungu linasema, Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 4 na kuendelea. Ndipo mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko. Ndipo mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Sulemani akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Sulemani akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadiri alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe. Nawe umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kitini pake kama ilivyo leo. Na sasa, e Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme mimi mtumwa wako badala ya Daudi baba yangu. Nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi nipasavyo kutoka wala kuingia. Na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Kwa hiyo unipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya, maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Neno hili likawa jema machoni pa Bwana, ya kuwa Sulemani ameomba neno hili. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua hukumu, basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapata kuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe. Na mambo yale usiyoyaomba nimekupa, mali na fahari, hata hapata kuwa na mtu katika wafalme kama wewe siku zako zote. Nawe ukienda katika njia zangu na kuyashika mausia yangu na amri zangu, kama baba yako Daudi alivyokwenda, basi nitazifanya siku zako kuwa nyingi. Naye Sulemani akaamka, na kumbe ni ndoto. Akaenda Yerusalemu, akasimama mbele ya sanduku la agano la Bwana, akatoa sadaka za kuteketezwa, akatoa na sadaka za amani, akawafanyia karamu watumishi wake wote. Tuangalie matokeo ya hiki ambacho anacho. Ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme, wakasimama mbele yake. Hiyo ni siku zingine baadaye kabisa, sawa eh? Ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme, wakasimama mbele yake. Na mwanamke mmoja akasema, Bwana wangu, mimi ni mwanamke, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja. Hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. Akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu, mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa. Ndipo yule mwanamke wa pili akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wangu aliye hai, mtoto wangu ndiye aliye hai, na mtoto wako ndiye aliyekufa. Na mwenzake akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wako ndiye aliyekufa na mtoto wangu ndiye aliye hai. Ndivyo walivyosema mbele ya mfalme. Ndipo mfalme akasema, huyu anasema mtoto wangu yu hai na mtoto wako amekufa. Na huyu anasema sivyo, bali mtoto aliyekufa ni wako na mtoto aliye hai ni wangu. Mfalme akasema, nileteeni upanga. Wakaleta upanga mbele ya mfalme. Mfalme akasema, mkate mtoto aliye hai vipande viwili, kampe huyu nusu na huyu nusu.
Ndipo mwanamke yule ambaye mtoto aliye hai ni wake akamwambia mfalme, kwa maana moyoni mwake alimwonea mtoto wake huruma, akasema, "Ee bwana wangu, mpe huyu mtoto aliye hai, wala usimuue kamwe." Lakini yule mwingine akasema, asiwe wangu wala wako, na akatwe. Ndipo mfalme akajibu akasema, mpe huyu wa kwanza mtoto aliye hai, maana yeye ndiye mama yake. Na Israeli wote wakapaza habari za hukumu ile aliyohukumu mfalme, wakamwogopa mfalme, maana waliona ya kuwa hekima ya Mungu ilikuwa ndani yake ili afanye hukumu. Unaona lile neno linahitimisha, aliona, watu waliona kwamba hekima ya Mungu ilikuwa ndani ya Sulemani ili afanye hukumu. Na nilikwambia tafsiri nyingine ya maamuzi ni nini? Hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaposoma sura hii ni kama tumesoma karibu yote kasoro mistari mitatu ya kwanza. Tunaona Sulemani anaonesha uwezo wa hekima alionayo, lakini hekima hiyo ndiyo iliyompatia maamuzi kwenye utata kati ya kesi hii ya wanawake. Unajua, kwa kawaida ukisoma hichi kisa, kwa sababu kimeshaamuliwa, kinaweza kikawa ni kisa chepesi sana kwako, lakini Biblia inasema, na hapa wanawake mtatusamehe tu, tunaongea mambo ya Biblia. Ni afadhali kukaa katika pembe ya dari kuliko kukaa katika nyumba kubwa na mwanamke mkorofi. Yaani ni afadhali, yaani kama ingekuwa ni jumba kubwa kama hii nyumba ya ibada, ni heri ukajichimbia kule anapokaa popo, kule kwenye kiota cha ndege ukakaa pale, kuliko kukaa kwenye nyumba kubwa namna hii alafu unayekaa naye ni mwanamke mkorofi. Tuko pamoja? Yuko mahali mfalme ametaitiwa. Hawa wanawake ni makahaba, ujue hawachagui neno la staha la kuongea. Inawezekana huwa najaribu kupiga picha kwa kujaribu kuvuta picha tu ya makahaba. Jaribu na wewe mwenyewe kuvuta picha ya makahaba walivyovaa kwanza, alafu wewe ndo wamekujilia. Hata kama ni mwanamke, jaribu kufikiria hivyo, walivyovaa ovyo, wamezoea maisha ya kidanguro danguro, unanielewa eh? Wamezoea uhuni, na wakati mwingine wamepiga na bangi. Maana saa nyingine hayo matendo kwa akili timamu hivi mchana au kwa akili timamu unaweza usiweze kuyafanya, lazima uchanganye na vitu vingine, unanielewa? Sasa kwa bahati mbaya, nasema bahati mbaya kwa mujibu wa kazi yao, maana hiyo kwao kupata ujauzito kwao ni kama bahati mbaya. Inawezekana walitoa nyingi, wakatoa na kutoa, lakini hizi ilibidi wazae. Na kwa sababu hawana umama ndani yao, mwanamke yote anaweza akazaa, lakini si kila mwanamke ni mama, eh? Unanielewa? Mwanamke yote anaweza akazaa, lakini asiwe mama. Sasa wanazaa wangapi wanatupa? Sijui unanielewa? Wanazaa wangapi hawana time nao. Lakini hawa na wao walizaa, ila roho ya umama inayobeba malezi haikuwa ndani yao sawa sawa. Hasa huyu wa pili ambaye alilala fofofo akamlalia mtoto, alilala akamlalia mtoto. Na ninyi wa mama mnajua mwanamke ambaye atalala amlalie mtoto, unajua unamwona ni mzembe kiasi cha juu, si ndio? Sio mtusaidie, labda mniambie ni mzembe kiwango cha juu. Nachojua akili na saikolojia ya mwanamke yeyote duniani, hata awe mlalavi namna gani, naomba tuongee lugha ya kawaida, yaani saa hii yuko kwa wazazi wake, ni kabinti, anaweza akalala anavyoweza kama mti ulioanguka, tawi kule tawi kule, unanielewa? Lakini anapoolewa akazaa mtoto anakuwa na discipline, yani akili na kuna kitu kama kimeswichiwa ndani yake, sijui unanielewa? Anakuwa na nidhamu ya kulala.
Analala kwa nidhamu na halali usingizi wa kupitiwa kiwango cha kumsahau mtoto wake. Hiyo mnaijua mama. Kwa pamoja ni uwezo wa Mungu. Tupige Bwana makofi kwa hiyo neema ya ajabu. Sasa huyu mwanamke yeye roho ya umama haipo, amemlalia mtoto wake. Kuamka asubuhi usiku, katikati ya usiku anagundua amemlalia mtoto wake, hana uchungu naye. Hivi unajua mimi najaribu kupiga picha, labda ni mimi ningekuwa huyo mwanamke, saa hiyo ndo mtoto wangu amekufa, ndo mtoto amekufa, halafu eti una ujasiri kabisa wa roho ngumu kumchukua umbadilishe. Kwanza huo uchungu unakuwaje humo ndani yako? Unagundua mtoto wako amekufa, unaanza kujisikiaje? Hata nguvu yenyewe ya kubadilisha ule mtoto kama alikubadilisha inaweza isiwepo, hata kama una mawazo hayo. Basi unasikia uchungu, amekufa. Hatari ni mbele ya mfalme, unaona wanavyojibizana mbele ya mfalme. Biblia imeonyesha jinsi wanavyobishana. Unajua, mimi najaribu kuiangalia Biblia ni kwa sababu Biblia haina maneno machafu. Unanielewa eh? Huenda imepunguza, mwandishi amepunguza uchafu wa maneno aliyokuwa anaongea. Lakini jaribu kupiga picha maneno yanayotupiana pale. Labda mfalme ni mchungaji pale, halafu hao wawili wako hapa. Mfalme ameketi kwenye kiti chake pale anasikiliza. Wanatupiana maneno. Huyu aliyekufa ni wa kwako, huyu aliye hai ni wa kwangu. Hapana, huyu aliyekufa ni wa kwako, huyu aliye hai ni wa kwangu. Ah, nyamaza wewe, mpuzi kabisa, weka hapo. Wanaweka hapo na matusi mengine, wanarushiana, wanazodoana. Ushikuona wanawake wanavyozodoana eh? Eh? Wanazodoana, wanatukanana pale kiasi kwamba mfalme akili inaweza ikavurugwa. Kuwasuluhisha wanawake kama hawa ni ngumu. Kwanza hawana aibu na mwanaume yoyote. Hawana aibu na mwanaume yoyote kwa sababu wateja wao ni wana, mnanielewa eh? Kwa hiyo haoni shida. Yaani anaona hata mfalme, wewe ni saizi yetu kabisa, tunakumudu. So wameshawamudu wanaume wengi. Si unanielewa? Kwa hiyo hawaoni staha yoyote, hawaoni shida yoyote, na ndio maana haya mabishano yapo. Lakini wangekuwa wanawake wengine wacha Mungu, unaweza ukamwangalia Abigaili anavyoongea mbele ya mfalme Daudi, alikuwa anaongeaje? Nakuomba bwana wangu. Unaona unyenyekevu eh? Nakuomba bwana wangu umsamehe mume wangu, maana ameyafanya haya kwa upumbavu. Lakini hawa hakuna, ni mabishano, ni mabishano, ni mabishano. Hakuna kicho cha Mungu, yani hofu ya Mungu ndani yao. Hakuna hofu kwamba huyu ni mfalme, wanajibizana kwenye eneo kama hili. Wewe sasa ndo mwanaume, ndio unatakiwa utatue hii kesi, unatakiwa ufanye maamuzi, na mahali hapa ni njia panda. Maeneo haya ni magumu kiwango cha juu. Usione Biblia inasema hekima ya Sulemani ilijulikana, ni kwa sababu mwanamke wa namna hii, wanawake hawa, unaweza ukaamua ukasema mimi napiga makofi waondoke mbele yangu, watajua mahali wanaenda kupata haki. Unaweza ukasema mimi nachapa viboko, hawana adabu, kwendeni nyinyi ni mbwa kabisa. Unaweza ukasema hivyo kabisa, ukatimua, lakini hujatoa maamuzi. Bado kuna kesi itakuwa imebaki haijaletewa nini? Maamuzi. Maamuzi. Hebu fikiri tu watoto wako wawili wanaweza wakagombana ukashindwa kutatua kesi ya watoto wako. Unaona tia rais nimwambia ombeni msamaha. Unajua kabisa hapa sasa nitatatuaje? Wote ni wa kwangu. Unakimbilia kuambia haya ombeaneni msamaha. Huyu si kakako na huyu si dadako Haya ombeaneni msamaha, kinaishia hivyo. Lakini kutengeneza haki ikawa ngumu kabisa kwa hao watoto. Kesi na hoja zao zilivyo nzito. Hawa ni wanawake makahaba. Biblia inasema ni heri ukutane na dubu aliyejeruhiwa. Ni heri ukutane na dubu aliyejeruhiwa. Na anasema ni heri, inafanana na kuvua nguo wakati wa baridi, kubishana na mpumbavu. Hawa ni wapumbavu tu mbele ya mfalme. Ni heri ukakutana na dubu ukapambana naye, ukakutana na simba ukapambana naye, kuliko mwanamke mkorofi. Mwanamke mkorofi, mwanamke anaweza kukwambia neno baya kama ni mwana, hasa kwetu sisi wanaume, ukajikuta umetembea hapa mpaka Mbezi, Na hujui ni wapi ulikuwa unaenda. Ukifika hapa unasema ni nini, ni wapi ulikuwa unaenda? Unakaa unafikiria kumbe ni neno la mwanamke. Muulizeni Elia. Ameua watu maelfu, mamia ya mashujaa, wanaume wenzake amewaua, manabii 700 amewaua. Kwa hiyo kama ni mwanajeshi ni jemedari, hanani anaweza kumtishia? Lakini neno la mwanamke mmoja, Yezebeli, limwambia miungu na inifanyie hivi nisipoiondoa roho yako. Akakimbia mwanaume aliyeua wanaume mamia, akakaa chini ya mretemu akalia, akamwambia Bwana nichukue nafsi yangu. Akimbilia kichakani huko. Shida nini? Mwanamke. Sisi wanaume tunajua ili ufanikiwe kwenye maisha unamhitaji mwanamke, lakini ukitaka uvurugiwe kwenye maisha pia unamhitaji mwanamke. Kwa hiyo hii kesi haikuwa rahisi, haikuwa nyepesi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini nazungumzia wanawake wema na wabaya, sawa eh? Sio ninyi wa hapa. Haleluya, haleluya. Sasa tuangalie Suleiman, ndani yake kuna roho ile tunayosema sasa ya hekima, kuna maarifa, kuna ufahamu. Anaangalia hii kesi, anataka kujua mama wa mtoto ni yupi, na yeye hajawahi kushuhudia mama yoyote akinyonyesha. Angalau angepata ushahidi, mama nani, huyu mtoto ni si wa kwako, huyu aliyekufa ndo wa kwako. Angeweza kupata ushahidi, lakini yeye ni mfalme, hajui mambo yaliyoendelea huko, hajui hata waume wa hao watu wanawake, hajawahi kuona hata wakinyonyesha, hata sura za watoto wao labda ni changa, zinachanganya. Kwa hiyo akapata akili. Ndio tunasema lazima uwe na akili, maarifa, uwe na hekima, uwe na ufahamu ndani yako. Niliwahi kukuambia jana, uwe na ufahamu japo kidogo, uwe na ufahamu kila siku, kujiongezea maarifa ili uweze kuwa mtu mwenye kuweza kufanya maamuzi mahali pagumu. Sulemani kwa sababu ana maarifa akajua mama wa mtoto atasikia uchungu, ngoja tuagize, leta panga. Basi anajua kabisa sina nia ya kumuua huyu mtoto, lakini nikisema leta panga wagawane vipande kila mtu, mama wa mtoto atajulikana. Uchungu wa mwana aujuae ni mzazi, eh? Na wamama wanasema tumbo linakata kabisa, anasikia mtoto wangu anauawa mbele yangu, afadhali akakahaba ka kwanza. Inawezekana ni hela tu akana, lakini kalikuwa kana roho ya umama umama kidogo, si ndio eh? Na akasema basi ni heri huyu mtoto umwachie huyu mwenzangu, ni heri kaone kako hai pale kana cheza cheza, mwache achukue kabisa. Ni heri nimuone yuko hai pale anacheza cheza, lakini moyoni mwangu nijue ni mwanangu, basi tu amechukuliwa. Yule ambaye hana umama, yule ambaye hana uchungu wa kumzaa huyo mtoto, akasema hapana, tukose wote, mimi nikose na wewe ukose, mtoto na akatwe. Suleiman ndani yake maarifa yanamwambia na ufahamu unamwambia, mama halisi anayejua uchungu wa mwana hawezi kuruhusu mtoto mchanga akakatwa. Kwa akajua huyu anayemtetea huyu mtoto, huyu ndiye mama yake. Pigie Bwana makofi. Anajuaje? Ufahamu, maarifa. Biblia inasema maarifa, busara itakulinda. Busara itakulinda. Wewe tutafute mstari hapo haraka haraka. Maarifa, busara itakulinda. Kwa nini? Kwa sababu katika maarifa mna chemchemu za uzima. Chemchemu za uzima huo zitakusaidia mahali ambapo pana maswali magumu, pana machaguo magumu. Mungu atusaidie sana tupate hekima na maarifa. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, naomba unisaidie moyo wa hekima, moyo wa adili, moyo wa maadili, moyo wa hekima, ufahamu, maarifa, uweza, ili Bwana niweze kufanya maamuzi kama ulivyofanya kwa Sulemani. E Bwana, unisaidie hekima, maarifa, busara kwenye maisha yangu. E Bwana, niweze kufanya maamuzi kwenye maswali magumu, maswali ya maisha, maswali ya watu wengine. Ndugu wanapoletea shida, Nikawa njia panda. Wanadamu wanapoletea shida, nikawa njia panda. Maarifa yako yanihifadhi, busara yako inilinde, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, niwe na nguvu ya maamuzi sahihi ndani yangu. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Haleluya. Nilikuwa nazungumza habari ya Mithali sura ya 2 mstari wa 11. Itakulinda, ufahamu utakuhifadhi. Busara ni aina ya hekima inayokusaidia ujue kipi utumie wapi, saa ngapi, kwa mtindo gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Busara itakulinda, ufahamu utakuhifadhi. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie busara itakulinda na ufahamu utakuhifadhi. Mche Bwana upate maarifa, mche Bwana upate busara, mche Bwana upate ufahamu, kwa jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi ya furaha. Haleluya. Busara itakulinda, ufahamu utakuhifadhi. Ndicho kilichotokea kwa nani? Kwa Suleiman. Busara zake, ufahamu wake vikamwekea ulinzi wa heshima, reputation yake, ile heshima yake ikahifadhika, akapanda chati. Unanielewa eh? Akapanda chati. Watu wote kwenye ufalme wakajua ya kwamba tunaye mfalme ambaye ana akili, ana maarifa, anaweza kufanya maamuzi. Nguvu ya maamuzi ni nguvu ya ajabu sana, ambayo kama ukiwa nayo rafiki yangu, unaweza kufanya mambo makubwa, mambo ya ajabu. Unaweza ukaamua chochote na kikawezekana. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako hiyo nguvu ya maamuzi, nyuma yake ina nguvu itokayo kwa Bwana, yani maarifa, busara na nini na ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii tuangalie kisa cha pili cha kujifunza. Penda leo tuangalie visa vya kujifunza vya nguvu ya maamuzi. Tuangalie tena katika hii nitapita haraka, so kuna mahali ninataka tufike pia leo. Tuangalie maamuzi ya wenye ukoma. Maamuzi ya wenye ukoma. Na hapa nitazungumza nguvu ya nyakati ngumu kukutia adabu uwe na maamuzi. Haleluya. Watu wenye ukoma tulizungumza kidogo Jumapili. Wafalme wa pili, Wafalme wa pili. Leo naona tuna upako na wafalme. Wafalme wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 20. Mstari wa kwanza hadi wa 20. Unaona habari hii ikisimuliwa. Wafalme wa kwanza sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 20. Anasema hivi: Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Utaona kwa macho lakini hutakula. Kilikuwa kipindi cha njaa, kipindi cha njaa kiasi ambacho watu waliuziana mavi ya njiwa kwa bei ya thamani, mavi ya njiwa kama chakula kwa bei ya nini? Ya thamani. Kama utakumbuka habari hii tangu mwanzo, kuna wamama mpaka waliamua kwenda kwa mfalme. Ilikuwa ni kesi nyingine ambapo njaa ilipozidi kuwa kali, wakaamua kuchemsha watoto wao wanywe supu. Wakakubaliana, wako mchemshe leo, mchinje tumle supu leo, alafu wa kwangu nitamchinja kesho. Mmoja ilipofika kesho, kwa kweli roho yake ikagoma, hakumchemsha mwenzake. Ikawa kesi mbele ya mfalme. Wa mwenzake ameshaliwa jana, njaa kali. Lakini hii njaa inakuja kutatuliwa siku hii ambapo Elisha anatoa unabii kwamba kesho, kesho, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli. Maana yake kutatokea unga mzuri. Akida, yani kiongozi mmoja wapo katika ufalme, akabishana na ile kauli ya nabii Elisha, akasema hiki kitu hakiwezekani. Maana kwa akili yake haoni kwamba kinaweza kikatokea kitu kama hicho. Kama wewe ambavyo una mashaka, huoni kwamba kuna kitu kama hicho unachokifikiria ama kitu kama hicho ulichoambiwa, kama maono kama hayo yanayosema ndani ya moyo wako kwa habari ya nyakati zijazo, unaona haiwezekani. Elisha Akamwambia, hili jambo hakika litatokea na utaliona, lakini huo unga tunaozungumzia hutaula, maana yake atakufa. Unanielewa? Tuendelee kusoma maandiko. Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji. Angalia huu nabii wa kwanza, mistari ya kwanza miwili hapo juu inaonekana inavyotimizwa unabii huo unatimizwaje. Kwa habari ya watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Mstari wa 4, tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Wako kwenye lango la mji, wakati ule mji unawekewa maboma, unanielewa eh? Mji kama jiji la Dar es Salaam tulizungushie ukuta lote, sawa? Kwa kuna milango maalum ya kuingia, mageti maalum, geti la Mbezi, geti la Mbagala, geti la labda la huku Bunju na Tegeta, kama hivyo. Sasa hawa jamaa wako kwenye lango la mji, ni wenye ukoma, wako njia panda. Niliwahi kuambia kwamba maamuzi, ili tuseme unafanya maamuzi, lazima kuwe kuna njia mbalimbali ambazo zinakupa maswali. Na hawa wako njia panda, hawajui jambo la kufanya, wakaanza kuwaza haya tunayoyasoma hapa kwamba tukisema tuingie mjini, huko mjini huko ndani kuna njaa, tukisema tubaki hapa tutafia hapa. Mstari wa 5, basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kituo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje kupigana nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza, bado wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kituo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu. Kwanza unijipende kwanza wewe nafsi yako. Mmekutana na msosi, mnakula kwanza mshibe, ndio mtawapa taarifa wengine. Wakachukua na hela kidogo, wakachukua na dhahabu na mavazi kidogo, wakaenda wakavificha, wakarudi, wakaingia hema ya pili, vile vile wakachukua vitu, wakaenda wakavificha. Kumbe hapa wamepata nafasi ya kuingia. Ni nini? Mpaka hapo kwanza tutaona matokeo yake. Wamepata nafasi ya kuingia ni kwa sababu wakoma manake hawana viungo. Kama ni vidole vya miguu vimekatika, havipo, ni vifutu. Nikisema hivyo tunaelewana eh? Kwa ile wanatembea, unajua watatembea kama sijui semeje, kama watu ambao sio kama wengine, tuseme sawa eh? Kwa wanapotembea ni kama king. Mungu kwa sababu ya maamuzi yao na kwa sababu Mungu amekusudia kuondoa njaa ndani ya Israeli, akawafanya Washami wasikie kile kishindo cha wenye ukoma kana kwamba ni kishindo cha magari. Unanielewa sasa, mtu wa Mungu? Wakakimbia, wakaacha kambi yao, wakaenda mbali, wakajificha. Kumbe ni wenye ukoma wanne. Na nguvu ya kuwakimbiza hawa Washami ni nguvu iliyoko ndani ya wenye ukoma. Tunasema nguvu ya maamuzi, nguvu ya Mungu iliyoko ndani yao, kwa sababu wameamua, wamefika nchi ya panda, wana njaa, wameamua wakasema na tuende tu. Biblia inasema mtu anaye sita sita hana furaha naye, bali yule ambaye hasitisiti maana yake ana nini? Ana furaha naye. Na katika Nehemia sura ya 8 mstari wa 10 anasema furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Kumbe Bwana akinifurahia mimi kwa sababu ya uthubutu wangu, ndani yangu inaumbwa nguvu ya Mungu. Ile nguvu ya Mungu inakaa ndani yangu. Kwa hiyo chochote nitakachokiamua nikakiendea, hata kama kinaogopesha, hata kama ni cha kuogofya, kile kitu kitanitii, kwa sababu ndani yangu si Beni tena, si mwinjilisti tena, Si mimi niliyekuwa naogopa tena, ndani yangu ni mimi na nguvu za Mungu. Haleluya! Kwa hiyo kile ninachokigusa kinanitii, kinanisikiliza, na kama ni cha kuogopa kinaniogopa, kinanikimbia. Haleluya, haleluya! Nguvu ya maamuzi. Tuendelee kusoma maandiko. Ndipo wakaambiana, mstari wa 9, mambo haya tufanyayo si mema. Maana yake wamejikusanyia, wamekula, wameshiba, wamejikusanyia mali kidogo, wakaona hii sio nzuri. Leo ni siku ya habari njema na sisi tunanyamaza, tukingoja hata kutakapopambazuka madhara yatatupata. Basi tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Basi wakaenda wakawaita mabawabu wa mji, wakawaambia, tulifika kituo cha Washami, na tazama, hapana mtu yeyote huko, wala sauti ya mtu, ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa na hema zao kama walivyoziacha. Na mabawabu wakaita wakawaambia watu wa nyumba ya mfalme. Mfalme akaondoka usiku, akawaambia watumishi wake, sasa nitawaonyesha ninyi walivyotutendea Washami. Wanajua ya kuwa tuna njaa, basi wametoka kituoni ili kujificha kondeni, wakisema, watakapotoka mjini tutawakamata hai, tena tutapata kuingia mjini. Watu wenye negative perception wameshaingia mashaka, wanataka kutokwenda hapa. Sijui ni mfalme anaogopa, anaona hii ni mbinu ya vita. Hujue wakiishia hapa hawapati chakula mpaka hapo, kwani wamepata? Tuendelee kusoma tuone wanateguaje huu mtego. Mstari wa 11, na mmojawapo wa watumishi wake akamjibu mfalme akasema, kumradhi, baadhi ya watu na watwae farasi watano katika hao waliosalia, waliobaki ndani ya mji mzima ya mji. Tazama, wamekuwa kama mkutano wote wa Israeli waliobaki ndani yake. Tazama, wamekuwa kama mkutano wote wa Israeli walioangamia, tukawapeleke tukaone. Kuna mtu mmoja mwenye nguvu ya maamuzi. Sasa mfalme, usiishie hapo. Wewe unataka kuona hawa watu kana kwamba ni mbinu ya vita. Wewe chukua farasi watano. Hawa watu walikuwa wamepigwa, hili jeshi la Israeli limepigwa mpaka halina hata farasi za kutosha. Kwa hiyo chukueni hata hao farasi watano waliobaki, basi waende wakaone, wakatazame. Mstari wa 14, basi wakatoa magari mawili na farasi zake. Mfalme akawatuma kuwafuata Washami, akasema, enendeni mkaangalie. Wakawafuata mpaka Yordani, na kumbe njia yote ilikuwa imejaa mavazi na vyombo walivyovitupa Washami wapate kukimbia upesi. Yaani ile wanakimbia ni kama mtu anakimbia anaacha ndala, mtu anakimbia anaona shati ni jizito analivua analitupa, mtu anakimbia anaona sufuria alilonalo oh linamtia uzito analitupa, mtu anakimbia anaona dhahabu huku huku masikioni zimemlemea anazitupa. Yaani wakaona shagala pakawa shagala bagala kwenye njia wanaopita. Ile ikawa ishara kubwa sana. Tuendelee kusoma. Wakafuata mpaka Yordani, na kumbe njia yote ilikuwa imejaa mavazi na vyombo walivyovitupa Washami wapate kukimbia upesi. Watu wale waliotumwa wakarudi wakamwambia mfalme. Basi watu wakatoka wakaziteka nyara hema za Washami. Ikawa kipimo cha unga mzuri kikauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shayiri kwa shekeli, sawa sawa na neno la Bwana. Maanake wamepata, wameteka nyara, wamepata vyakula, vyakula vile walivyopata vizuri vyenye thamani kubwa vinauzwa kwa fedha ndogo. Watu wakala, watu wakafurahi. Lakini nini? Mungu aliweka maono. Ule unabii ni kama maono ulionayo. Sema amen. Maono ulionayo. Lakini hayo maono na huo unabii haukutimizwa isipokuwa kwa nguvu ya maamuzi ambayo ilifanyika hapa. Na tunaona nguvu ya maamuzi kwa pande zote mbili. Kwanza kwa wenye ukoma ambao tumewaona, lakini pili, namsifu sana yule bwana mshauri mzuri wa mfalme aliyemwambia mfalme, kumradhi, maanake nakuomba samahani, ni kama napinga amri yako, lakini hebu toa watu watano waende wakaangalie hiyo kambi. Sema ni heri ukajaribu kuliko kuacha kabisa.
Unaona hapo eh? Kama ningekuwa nafundisha ujasiriamali na uchumi, nasema ni heri ukajaribu kuliko kuacha. Kwa hiyo nikawa kusema hebu tuma hawa watu watano waende, na kweli wakaenda, wakaona hali na mazingira, ndipo wakaleta taarifa, wakagundua panafaa kwenda na twende, na kweli wakafanikiwa. Ule unabii ambao ni kama maono ulionayo ukatimia kwa sababu ya maamuzi ya hawa watu wawili, hawa wakoma wanne na huyu bwana mmoja ambaye alimshauri vizuri rais. Mimi nadhani ingepaswa kama tunaomba maombi ya kitaifa, Mungu ainue washauri wazuri wa rais, wa viongozi wetu ngazi zozote. Mshauri mzuri wa parish worker, mshauri mzuri wa mwinjilisti, mshauri mzuri wa mchungaji, mshauri mzuri wa askofu, mshauri mzuri wa kiongozi wako wa mtaa, mshauri mtu mwenye maono. Lakini tukiwa na chawa wanaotafuta hela, na chawa ndio wanaopeleka nchi yetu hapa inapokuwa, hapa ilipo, wanaharibu. Lakini huyu bwana alishauri jambo zuri kwamba tujaribu. Na mimi nakwambia hapa, ngoja nisimame hapa kama mshauri mzuri wa maisha yako. Amua kufanya vitu, usiogope. Heri ukafa unajaribu kuliko kuacha kabisa kufanya. Tutasema fulani amekuja duniani, alijaribu kutengeneza uchumi wa familia yake, alijaribu kutengeneza hadhi ya familia, alijaribu kutengeneza hadhi ya taasisi hii, alijaribu. Tutaona bidii yako kuliko kusema fulani huyu alikuja duniani akazurura akafa. Hujaja duniani kuzurura, umekuja duniani kwa kusudi. Kwa hiyo heri kuliko kuogopa, ukajaribu ukafanya maamuzi. Kwa sababu kuna mzigo ambao Mungu amekupa, kuna unabii ambao Bwana ameuweka, na wewe ndio mtimizaji wa huo unabii. Mungu amekusudia kupeleka nyumba yenu mahali pa juu sana. Mungu amekusudia kupeleka uchumi wa taifa hili mahali pa juu sana. Mungu amekusudia kupeleka uchumi wa kanisa hili mahali pa juu sana. Kuna vitu ambavyo Bwana anavitazama ndani yake na ameviweka ndani ya akili zetu, ameviwekeza ndani ya akili zetu. Inahitaji tu kuamua, hata kama mbele yetu tunawaona washami wetu, lakini ujue maamuzi yako, hatua yako moja itamtikisa mshami wako kwa jina la Yesu Kristo. Kuna washami wangapi ambao wanakuzunguka? Washami inawezekana ni asili yako mwenyewe. Washami inawezekana ni hofu yako. Washami inawezekana fikra zako zimefungwa. Washami inawezekana ni watesi wanaokusema usiku na mchana. Hata waseme, hata wazungumze, hata wafanye wanachofanya, hao washami ipo siku watasikia kishindo, na hicho kishindo ni pale unapofanya maamuzi. Tikise mwenzako, mwambie amua. Unalala mpaka lini? Amua, amua kutoka kwenye maisha ulionayo. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa huyu mzembe mmoja hapa, kiumbe mzito kabisa, ambaye alibishia yale maono, alikufa. Alikufa. Kisoma tukimalizia habari hii, mstari wa 17, naye mfalme akamweka yule akida ambaye alitegemea mkono wake awasimamie watu langoni, na watu wakamkanyaga pale mlangoni, akafa, kama alivyosema yule mtu wa Mungu aliyenena hapo mfalme alipomshukia. Ikatokea kama vile yule mtu wa Mungu alivyomwambia mfalme, akasema vipimo viwili vya shairi. Shairi bahati mbaya si hatuioni sana kwenye majumba yetu, lakini inatumika kutengenezea vile vinywaji vya malta. Shairi kwa shekeli, vipimo vya unga mzuri kwa shekeli, ndivyo vilivyokuwa vitakavyokuwa kesho panapo saa hii katika lango la Samaria. Na yule akida akamjibu mtu wa Mungu akasema, sasa tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akasema, angalia wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Na kweli ikampata vivyo hivyo, kwa kuwa watu walimkanyaga mlangoni wakati wanachukua ile, watu wakamkanyaga, akafanyaje? Akafa. Kama huna maono, kama unaona vitu haviwezekani, ujue unajipunguzia muda wa kuishi. Hilo ni jambo ambalo naweza kukuambia kwa sauti ya upole kabisa. Kama we ni mtu unayebishia bishia maono ya Mungu, mawazo ya Mungu, ujue unajitengenezea kufa mapema, kwa sababu wewe Mungu haoni tena haja ya kuwekeza maono kwako. Na kufa kwake inawezekana usife Bwana ametoa, Bwana ametoa. Inawezekana ukafa kabisa mawazo yako, heshima yako, watu hawakufuatagi tena kuomba ushauri, ushakufa. Watu hawakufuatagi tena kama mwanzo, kwa sababu Bwana kila akiweka wazo ndani yako umekuwa ukiona haliwezekani, umekuwa ukiona kwamba hili sio linalofaa. Nataka nikuambie, kama Mungu anavyoishi, akisema neno lake ni kama mvua, halirudi kamwe huko lilikotoka, bali litatimiza mapenzi yake. Kama Mungu amekusemesha kwa habari ya kanisa hili, ujue kwamba litatimia kwa jina la Yesu aliye hai. Kama Mungu amekusemesha kwa habari ya nyumba yako, uwe na uhakika kwamba litawezekana. Inuka, fanya maamuzi, kwa sababu safari hii bado inakuhusu. Usikate tamaa. Inawezekana mazingira hayafai, inawezekana mazingira hayaruhusu, inawezekana watu wamewekea vikazo vya namna mbalimbali, inawezekana elimu yako ni kikwazo kweli, lakini nikwambie, hapa duniani watu wanaofanya mambo makubwa si wasomi, si watu wenye hela, si watu wenye jambo fulani, ila ni watu wenye attitude, watu wenye maamuzi, watu wenye uthubutu duniani. Unaweza ukawa na uprofesa, lakini kama una maamuzi ni bure. Unaweza ukawa mwanamke unayejiita jeshi kubwa, lakini kama una maamuzi ni bure. Unaweza ukajiita baba, kichwa cha familia, lakini kama huna maamuzi wewe ni panzi tu. Kwa jina la Yesu, Bwana akutoe kwenye hayo mawazo ya kipanzi panzi ambao wana wa Israeli nao katika Hesabu sura ya 13 na sura ya 14 walikosa maamuzi. Wanapelekwa nchi ya Kanaani, wanaona nchi ilivyo nzuri, wanaona nchi imejaa maziwa, imejaa asali, imejaa zabibu, lakini wanapofika kwenye ile nchi ambayo ina hayo yote, wakawaona Wanefili, wakawaona hao Wahiti, wakajiona hao watu wana wa Anaki, wakajiona wao kama mapanzi mbele ya hao majitu, mbele ya watu magiant. Yaani nchi ina maziwa, ina asali, lakini kuna majitu, kuna mawatu yamejaa. Lakini Bwana amewaahidia kwamba nchi hii ahadi mtairithi. Walipofika mbele ya Musa wakasema, nchi ile tuliyoiendea kuipeleleza ni nchi nzuri ajabu, imejaa wingi wa unono, imejaa zabibu, imejaa maziwa na asali. Ila kikwazo ni kimoja tu, watu wa nchi ile ni watu wanaowala watu. Wanasema tulipofika mbele yao tulijiona nafsi zetu kama mapanzi. Ndio maana akasema mwanaume hata uwe na nguvu namna gani, sidhani nimekutukana, ni Biblia. Hata uwe na nguvu namna gani, kama huna uthubutu, huna nguvu, wewe ni panzi tu, kwa sababu Biblia inasema wale jamaa walipofika mbele ya wale majitu, hao watu wa Kanaani, wakajiona wao kama mapanzi. Na Biblia inasema na wao wana wa Anaki wakawaona wao wana wa Israeli wasiokuwa na uthubutu kwamba kweli na wao ni panzi. Unajua kuna jinsi unaweza ukajiona kwenye maisha wewe ni panzi, na maisha yenyewe yanakuona wewe ni nini? Si unanielewa? Kuwa na uthubutu. Kuna vitu visogelee kwenye maisha, usivione ni vya kwako. Kuwa na uthubutu. Uthubutu hata wa mambo madogo, kwenda hata maduka yenye vioo. Unajua Tanzania tunaogopa maduka ya vioo. Duka linauzwa nguo alafu liwe la vioo, haendi. Yeye anapenda za kusaula bwana. 200, 200, 200, 200. Yaani ana hela lakini hana uthubutu wa kwenda lile duka. Na ni hadhi yake kabisa, hela yake anayo kabisa. Siku moja na mimi nikasema huu maskini siutaki. Nikachomoka nyumbani, sina hata 100. Nikasema nataka nijifanyie utabiri. Nataka nijifanyie nini? Unaweza ukaiga hiyo imani. Nikatoka hapa mpaka Palm Village. Unajua Palm Village kule Mikocheni. Nikaingia, wakati ule ilikuwa Christmas. Nimepiga na picha zangu, nimevaa mshati wangu huo. Nikaenda nina na mimi kama tajiri wewe, kama tajiri mwenzangu. Ninachagua kwenye maduka, nikaangalia masuruali. Nauliza hii kadeti shingapi? Kadeti aina za suruali, si ndio? Shingapi? Nikaambiwa 60,000. Oh, Mungu wangu, shazoea za 17,000, 15. Hii 60,000. Akasema sawa. Na nikamwambia nataka hii hii. Nataka hii hii. Haina shida, haina shida. Na haina punguzo. Ni fixed price. Kwamba huwezi kusema nipunguzie. Kwa hiyo nikasema ngoja hapo una M-Pesa. Nikaangalia, ni kwanza kabla sijasema nikaangalia asije kawa na stika ya M-Pesa hapo. Asije kawa na pesa. Hamna hata lipa namba. Nikasema hapa ndo jinsi ya kutoka kwenye ile duka. Ambia una M-Pesa hapo?
Nitoe hela. Sina hata 100. Akaniambia hatuna, nenda hapo nje. Haya, nakuja sasa hivi. Nikachomoka, ndo mpaka leo sijai kurudi. Kwa nini? Naondoa gundu la nguo za mitumba. Najaribu kuthubutu kufikia. Hebu rafiki yangu, tembea hata siku moja, nenda kule kwenye hayo maduka, nenda hata Mlimani City. Tembea, huna hata 100, najua huna hata 100 kweli, inawezekana. Lakini tembea hapo, pita kwenye yale maduka, ulizia bei, na wewe ni tajiri miongoni mwao. Haleluya. Kwa kuwa unafanya kwa imani, unakuwa. Leo kwa jina la Yesu namshukuru Mungu, sina utajiri mkubwa, lakini na uwezo wa kununua kadeti 60,000. Hainishindi kwa kweli. Nisipoinunua ni maamuzi yangu tu, lakini na uwezo. Kwa nini? Kwa sababu ya uthubutu. Usipokuwa na uthubutu, kuna vitu hutavifikia. Hutavifikia. Watu wasiokuwa na uthubutu wanakula vinyonge, wanaishi kwa mashaka. Hata afuge kuku hana uthubutu wa kumchinja, hajipende mwenyewe. Akichinjwa kuku, aidha kuku anaumwa au yeye ndo anaumwa. Uwe na uthubutu, ujipende, wewe ni wa thamani. Na usipojipenda my dear, kuna vitu hutaviamua, hutajiriski kuvifikia. Amua kujipenda, amua kufikia level fulani. Kama umeamua kufuga, fuga, ishi vizuri, fanya vizuri. Watu wenye uthubutu hao wenye ukoma wanne walipofanya uthubutu, walianza kula wao. Walianza kula wao, wakashiba, ndipo wakaita watu wengine. Watu wenye uthubutu wanaishi maisha ya kurelax, maisha yasiyokuwa na pilika pilika. Kwa sababu ni anajiamini. Wewe nikupe mfano. Mimi ni mmoja wa watu ambao ninaweza nikajikuta nimekesha usiku mzima tena bila sababu tu, ninapokutana na video zinazofundisha juu ya tabia za wanyama. Moja ya tabia ya wanyama wawili ambao bado nawachunguza na ninawapenda ni hawa, na kwa kweli ni case study, kama tungekuwa tuna case study nje ya Biblia. Hawa wanyama ni simba na nani? Na tai. Simba na tembo, nani mkubwa? Nani mkubwa jamani? Ni tembo. Tembo ana ukubwa, ana uwezo. Tembo mmoja anaweza kuwa na tani 7. Lakini simba mmoja anaweza akawa na kilo sijui kama zitafika 200. Huyu tembo ana kilo 7,000. Halafu simba ana kilo zake tuseme 200 basi, si ndio? Ana kilo zake 200. Lakini tembo pamoja na nguvu yake, unajua tembo anaweza kung'oa mti. Tembo anaweza akavunja hata ile jengo likagaragazwa kabisa, akashika paa akalitikisa, nyufa zikatokea, jengo likafanyaje? Likaanguka. Tembo ana uwezo mkubwa, ndio mnyama mkubwa wa ardhini, hakuna mnyama mkubwa zaidi yake. Tuko pamoja? Simba ni mdogo, ni nani? Simba ni kama bodaboda mbele ya Scania. Simba na tembo ni kama bodaboda mbele ya nini? Lakini simba anapomtazama tembo pamoja na ukubwa wake, anamwona huyu ni msosi kwangu, ni chakula kwangu. Anaamua kufanya uthubutu, pamoja kwamba tembo akimwona anaweza akamchukua simba akamrusha akaanguka umbali hata wa mita 100 mbele, akavunjika vunjika. Lakini simba ana uthubutu na kweli huwa anamuinda tembo na anakula nyama ya tembo. Kinachomsababishia simba afanye hivyo, ule ujasiri, maamuzi, akiamua kuataki ameshaamua. Vile vile na tai. Tai naye attitude yake, attitude ni ule uwezo wa kuthubutu, maamuzi, kujiamini. Attitude yake ni kubwa. Hebu fikiri, tai anaweza kupaa futi kadhaa huko juu na ana uwezo wa kufocus akamwona sungura ardhini, na anaamua kwamba yule sungura nitamla. Anajua anashukaje. Ni ndege tu wa kupaa, lakini ana uwezo wa kumwinda sungura, ana uwezo wa kumwinda hata swala mdogo, akamwinda na akamla kama nyama. Nini maana yake? Attitude. Naomba ukatafute attitude za hawa wanyama, ule uthubutu wao, wanakula, wanaishi vizuri. Ni wanyama wanaoishi kwa familia, hususan simba wanaishi kwa familia, wana mipango, wana mikakati, wana umoja. Lakini chanzo ni nini? Uthubutu wao.
Uthubutu wao. Sisi tunazodoana, tuna kiburi, tunasemezana, tunasemana, tunashushiana hadhi. Chanzo ni nini? Hatuna uthubutu wa ndoto zetu. Tunapomwona mwenzetu anajaribu, tunaona anajifanya, tunaona anaringa, tunaona anafanya hivi. Mtu mwenye uthubutu na maamuzi kwenye maisha hawezi kumwona mwenzake anajifanya. Zaidi sana atamunga mkono, mwanangu unapambana, piga kazi mwanangu, kwa sababu unajua spirit ya kazi iko kwake. Haimjalishi wewe una nini, anajua hata yeye atakipata tu. Kwa nini? Ana uwezo, ana attitude ya kazi, ana maamuzi, ashajitolea, ashajitoa mhanga kufanikiwa. Kwa hiyo wewe humpi shida, kwa sababu anajua nitafika tu. Kuna picha alionayo ndani yake na anajua atafika tu. Na hiyo ndio tunayotakiwa kuwa nao kanisa la Bwana. Bwana akujalie nguvu ya kufanya maamuzi kwenye maisha yako. Uwe na nguvu kama za simba, uwe na attitude kama ya simba, uwe na macho kama ya tai, unaona mbali na unaweza ukafanya maamuzi na ukafikia kile unachokiona kwa jina la Yesu. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya, haleluya. Fanya maamuzi, fanya maamuzi. Nguvu ya maamuzi. Kwenye maamuzi yako ndiko kwenye hatima yako ya maisha. Jina la Bwana libarikiwe. Saa 2:01. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nisome mistari michache kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 19. Hili neno nataka lifae kukutuma. Sasa saa 2:05 hivi, sijui kama nitaweza, lakini niweze kukusaidia. Naomba kimsingi, naomba nikupe uandike ukasome, alafu mimi nitaeleza tu. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa, naomba hiyo sura ya 19 tu yote, pale ambapo Eliya baada ya kuwapiga hao manabii wa Baali, alipowapiga, alafu Yezebel akamtangazia kumuua. Eliya alijiombea roho yake kufa akiwa chini ya mti unaoitwa mretemu, si ndio? Akakaa pale, mwisho Mungu akamhudumia, akampa mkate, akakaa kwenye kijito cha chemchemu, nadhani kinaitwa Kerithi, akanywa maji. Maji ya kijito yakafanyaje? Yakafanyaje? Yakakauka. Lakini siku ambayo Mungu anamhudumia kwa mkate ulioletwa na kunguru na nyama iliyoletwa na kunguru, Mungu alimpiga piga, anamwambia ondoka. Yaani amekata tamaa, amevunjika moyo, anamwambia Bwana, naweza ukanichukua sasa, siwezi, kwa sababu ametangaziwa nini? Kuuawa. Hawezi tena ile huduma, maanake yuko njia panda, hawezi kufanya maamuzi. Neno ambalo Mungu alimwambia, inuka ule, safari bado ni ndefu. Inuka ule, safari bado ni ndefu. Nataka nikwambie, umeumizwa. Yes, huu mwaka umeumizwa sana, umepoteza fedha nyingi, pengine umepata hasara pengine, na umeshajiambia sitakaa nifanye hichi kitu, mwakani nitajitafuta kivingine, vile Mungu atakavyoamua mwenyewe. Umeshakata tamaa, sijui ni wapi ulipokata tamaa, unajiombea nafsi yako kana kwamba ufe. Nataka nikwambie, inuka ule, safari bado ni ndefu. Inuka, fanya maamuzi, safari yako bado ni ndefu. Usikate tamaa, amua kwenda tena. Watu waliojaribu mara nyingi, hao ndio watu waliofanya vizuri kwenye maisha. Usiwe kama lastiboni, sio wote jamani. Lakini kuna malastiboni akishindwa mara moja anaona haifai tena. Kuwa kama firstborn. So sisi katika Kristo ni wazaliwa wa kwanza. Firstborn anajua sina mteteaji wangu, sina kaka yangu. Na firstborn ndo masadaka ya familia, ndo watu waliojitoa mihanga. Sio ma firstborn wa siku hizi wengine nao. Haya, kama malastiboni, Mungu atusaidie. Lakini na firstborn anapambana. Firstborn wengi wanajua kupika, hata kama ni mwanaume anajua kuosha vyombo, anajua kazi za nyumbani. Kwa nini? Alizaliwa akajikuta peke yake. Tena mafirstborn ambao wanazaliwa hawana house girl, hawana house boy. Yaani unakuta anapambana, baba anamhusisha, hakuna kazi ya kike, hakuna kazi ya kiume. Nataka nikuambie kama ilivyo na kama Bwana aishivyo, wewe ni firstborn wa Mungu, ndio maana amekupa hayo mawazo. Kama ilivyo, sikiliza, katika Kupewa mawazo, wewe ni firstborn. Katika kutunzwa, wewe ni lastborn. At the same time, wewe ni firstborn wa Mungu, at the same time wewe ni lastborn wa Mungu. Kama ni kudekezwa, kulindwa, maana lastborn akifanya chochote tu unasikia junior nini jamani, junior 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 ni nini? Ashaangaliwa. Ndivyo hivyo na sisi tulivyo kwa Bwana. Nimepata shida kidogo, Mungu anasema Beni, Beni mwanangu, Beni nini? Anataka nipambane kama firstborn na ananilinda na kunipenda kama lastborn. Kwa nini? Kwa sababu Bwana ni Alfa na Omega. Yeye mwenyewe ndiye mwanzo, yeye ndiye mwenyewe ndio nini? Ndio mwisho. Kwa hiyo atanipa mapenzi ya mwanzo na atanipa mapenzi ya mwisho. Atanipa upako wa kwanza, atanipa na upako wa kumaliza. Kama vile mkulima anavyopewa mvua za kupanda na anapewa mvua za kuvuna kwa jina la Yesu. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Lazima uamue kwenye maisha yako, uwe na upako wa Alfa na uwe na upako wa Omega. Pokea upako wa Alfa, pokea upako wa Omega kwa jina la Yesu. Safari hii bado inakuhusu kwa jina la Yesu. Usikate tamaa, usivunjike moyo. Ni wao waliokuumiza ni kweli, ni wao waliokuangusha ni kweli. Pambana kama firstborn kwa sababu unalindwa kama lastborn kwa jina la Bwana aliye hai. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Inuka, maana shughuli hii inakuhusu. Naomba usimame mahali ulipo, alafu wape tano, wawili, watatu, waambie inuka uangaze, nuru imekuzukia. Waambie inuka uangaze, nuru imekuzukia. Waambie fanya maamuzi kama firstborn, kwa sababu unalindwa kama lastborn kwa jina la Yesu. Pigie Bwana makofi mengi na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Wape tano, watie moyo, waambie pambana kama firstborn kwa sababu unalindwa kama lastborn. Haleluya. Pigie Bwana makofi mengi na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Naomba utulie mahali ulipo, wapambanaji wenzangu. Haleluya. Kuna wapambanaji hapa. Biblia inatutaka tupambane. Inasema ufalme wa Mungu utekwa na nini? Wenye nguvu. Usikae kinyonge, we sio ndezi, we ni mwanadamu. Haleluya, haleluya. Usikae kinyonge, usikae kinyonge. Unatakiwa hivyo ulivyosimama, Yesu awe moyoni mwako. Uwe na hela mfukoni, uwe na akili kichwani. Usikae kihovyo hovyo. We ni askari wa Bwana. Wakikupiga eneo la uchumi una hela, wakikutega kwa akili zao una akili, wakikutega kwa nguvu za giza una Yesu anayekupigania. Nani akushinde? Kama Mungu yuko upande wetu, nani aliyeko juu yetu? Usiogope. Mwaka ujao ni mwaka wa baraka, ni mwaka wa ushindi, lakini fanya maamuzi, fanya maamuzi. Inua mikono yako, sema: E Bwana Yesu, nimeona neema yako na pendo lako, nimeburudishwa na habari zako, nami nimeona jinsi unavyonipenda, unaniwazia mema, Alfa na Omega. Umenipa upako wa kwanza na naamini unanipa upako wa kumaliza, kwa sababu wewe ukimpa mtu mbegu utahakikisha unampa na nguvu za kuvuna. Ukimpa mtu mvua za kupanda utampa na mvua ya mwisho ya kuelekea kuvuna. Wewe Bwana, chochote unachosema na mimi kipate kibali ndani yangu na kipate kibali ndani yako, ili e Bwana niafikirie makusudi yako, nifanye maamuzi kwa ujasiri, nijue nalindwa na wewe, nijue nalindwa na nguvu zako, nijue nalindwa na nguvu zako, nipambane kama mzaliwa wa kwanza na nijue unanilinda kama mzaliwa wa mwisho, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu ya Alfa ikae ndani yangu na nguvu ya Omega ikae ndani yangu kwa jina la Yesu. Endelea kujiombea na hiyo sadaka yako ukinenea jambo. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya pendo lako na uzima ulioachilia ndani yetu. Heshima yako ni kubwa sana ndani yetu, na unatuachilia mafundisho na upako wa namna ya ajabu siku kwa siku na saa kwa saa. Jifunue ndani ya watoto wako, e Bwana, ukiwapa kila mmoja neema yako na ufunuo wako na nguvu zako. Jifunue ndani yetu, e Bwana, utupe uthubutu, uthubutu kama wa Yetu katika jina la Yesu Kristo. Sifa, heshima, tukuzo ni kwako. Amen. Amen. Pigie Bwana makofi ya shukrani. Kabla sijaondoka hapa, nikukumbushe kesho ni Ijumaa. Kile unachokifanya si hakitakuwa sadaka. Kama unataka kutoa sadaka, njoo na viwili, kimoja utakirudisha, kimoja utakiacha. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mmeelewa hayo mafunuo? Kwa hiyo njoo na sehemu. Kama unauza duka, njoo na bidhaa mojawapo, tutaomba hapa. Ni ile unapokuja hapa ni ishara ya kuileta biashara yako madhabahuni. Tuko pamoja, eh? Mungu akubariki sana. Itaambatanishwa na sadaka maalum. Kwa utakapokuja kutoa sadaka hapa, na mimi nitapewa bahasha, ama visivyo basi kesho tutapewa bahasha. Mungu awabariki sana. Amen. Amen.